Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Kikubwa ambacho sikilazimishi kwenu, mnao utambuzi. Ninawaomba bila ya kuwalazimisha kuomba utulivu wa hadhara. Ninawaomba sana. Na kuwaomba kwangu ni baada ya kufahamu utukufu wenu kwetu kwa kuhudhuria kwenu kwenye hadhara hii. Ni kuweka mazingira vizuri, kipaza sauti hiki, alafu baadaye nimwachie kaka yangu, manake mimi ndiyo msimamizi mkuu wa hadhara zote. Ni kuweka hadhara vizuri kwa usimamizi wangu na kwa nafasi yangu, ili nimwachie kaka yangu naibul mudhiri wetu sote kwa pamoja. Lakini kabla kipaza sauti hiki sijakiwacha, kesho ni siku ya Aljumaa. Kwanza kwenye Aljumaa ya kesho tutakuwa na mzungumzaji wa Aljumaa atakayeturushia mada hewani. Ni mgeni wetu kutokea Mombasa. Iko haja ya kuwepo kumsikiliza. Hilo ni la kwanza. La pili, sisi Tanzania nzima, sisi Tanga nzima, sisi eneo hili la Msambweni nzima, kwa kumalizia hili eneo la Madrasatu Shamsia nzima, twasimamiwa kiusalama na amani na serikali ya Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kesho kama madrasa, uongozi kwa kushirikiana na nyinyi, baada ya swala ya Aljuma hatoondoka mtu yoyote hapo alipokaa. Kutakuwa na dua maalum ya kumwombea mama yetu, rais wetu, kiongozi wetu, mpendwa wetu, anayetupenda, Mama Samia Suluhu Hassan. Atuongoze kwa kheri, kwa salama. Mungu ampe afya njema, Mungu amsimamie katika mambo yake, na wakubaliane yeye pamoja na wafuasi wake. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kwenye majira ya saa 3 hivi wanatikana waalimu wote wa matawi pamoja na wale viongozi wao hapa msikitini. Jambo hili amelitaka katibu mkuu kaka yangu Muhammad Abdu Dhikri, na hili jambo litafanyika hapa msikitini saa 3 asubuhi, na waalimu wote wa matawi pamoja na viongozi wao na waalimu wa makao makuu na waalimu wa karibu karibu. Kuna jambo kidogo linatakwa liwekwe vizuri, lakini niichukue nafasi hii pia, niliwasiliana na wenzangu na tukakaa kikao kuwaombeni na kuwataka radhi katika hali ya leo iliyojitokeza katika upande wa sadaka yetu ya mchana. Tunaombeni mtusame, halikuwa hilo ni la kwetu, ila kuna mambo yalizuka. Kwa hiyo hatukuona vizuri, lakini nao pia ni katika mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, sasa moja kwa moja niwe nimemwandaa kwenu naibul mudiri wetu wa Madrasatu Shamsia, yeye ndiyo mwenye miongozo yote. Naibul mudiri, faliyatafadhal, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, awali ya yote sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa tawfiq akatuwezesha wakati huu kuwa tuko hapa, si kwa uhodari wetu isipokuwa ni kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha tuko hapa hivi sasa. Hatuna jingine isiyokuwa tunaabudu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni washukuru nyinyi ndugu zetu mliobeba uzito mkubwa kuja kuungana nasi katika jambo hili, pamoja na kwamba ni jambo lenu, lakini madhali mwatoka nje ya hapa, basi mna haki ya kushukuriwa. Hafla yetu ya leo ya maonyesho ya matawi tumeimaliza kwa salama. Kesho inshallah Mwalimu Mfaudhi ataendelea kutoa maelezo ya kesho, utaratibu utakuwaje. Mimi kazi yangu hasa ni ya kugea macho kuangalia mashehe zetu waliotuhudhurikia. Mara nyingi tunaomba mashehe zetu, hasa wale ambao mlisoma hapa mkapata bahati kwenda kuwa mashehe nje, tulikuwa tukipenda sana mara nyingi mwe hapa mbele tuwe tuwaona, kwani si ikawa tunakariri mashehe wale kwa wale, kumbe tuna mashehe zetu wengine, lakini bahati mbaya kakaa nyuma hatukumuona. Tukipenda twapenda iwe hivyo ili tuhakikishe kwamba shughuli hizi hasa ni za wanafunzi na mashehe ambao pia ni wanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu, watawalie wao katika mambo haya. Tukipata bahati ya kupata mgeni mwingine ambaye si mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayubu, basi iwe ni ziada, lakini wenyewe kutawalia shughuli hizi ni wanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu aliyowasomesha mpaka wakafikia kutoka kwenda kuwa mashehe huko. Sasa jana tulimpata Sheikh Muhammad Mujahidi akawa ndiye mzungumzaji wetu. Leo tuna mashehe hapa mbele, naona kama mashehe wawili. Niliona mapema Sheikh Sahib Omar kutoka Lushoto, lakini bahati nzuri simuoni. Kwa hiyo ataanza Sheikh Simba Mwaita, atazungumza kiasi atakachozungumza ili amburute katika uzungumzaji Sheikh Muhammad Konseli. Kwa hiyo tutapata nafasi mbili, watagawana muda huo watakaogawana, lakini ataanza Sheikh Simba Mwaita. Huyu ni kutoka Arusha, huyu ni shekhe asomesha Arusha tu, lakini ni shekhe wa humu humu kwa sehemu za Manza huko ndio anakotokea, mashuhuri watu wanamjua, lakini hivi sasa anafanya kazi huko Arusha, twamuita shekhe wa Arusha, lakini si shekhe wa Arusha, ni shekhe wa humu humu. Shekhe Simba, tafadhali mashukuru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, siku zote ninapokuwa hapa najua naibu mudir pamoja na baadhi ya wenzangu katika wanafunzi wapendelea sana wanisikilize Na mimi naweza kitu gani? Ndugu zangu Waislamu, ambalo limetukusanya ni kuadhimisha na kutukuza jambo letu la ilmu ya dini, dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyotuchagulia sisi waja wake ili tupate radhi za kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba man yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni katika wale ambao ni Waislamu, na kwa kuwa ni katika Waislamu, insha Allah hatumo katika wenye kupata hasara. Ndugu zangu Waislamu, ilipokuwa Mwenyezi Mungu ametujalia kuzaliwa au kutunukiwa au kuwafikishwa kuwa ni Waislamu, basi ni juu yetu kulinda Uislamu wetu kwa kusomeshana na kwa kusoma sana, ili Uislamu huo uwe ni Uislamu sahihi wenye matendo yanayokubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitatosha kwa mtu kuwa yeye anasema ni Muislamu, lakini ndani ya fahamu yake na akili yake hakuna ambacho kinampelekea afanye matendo sahihi katika maisha yake. Na ili ufanye matendo sahihi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayakubali, na ili uwe Muislamu kamil, na ili uwe ni Muislamu mwenye uhai wa Uislamu, kama hutakuwa ni mwenye kutafuta ilmu. Kama Uislamu utakuwa ni Uislamu wa jina tu, bali utakuwa ni Uislamu unaofanana na kabila, Uislamu huo utakuwa umepungua na itakuwa hauna uhai. Ili Uislamu wa mtu upate uhai, basi Uislamu huo uwe ndani yake kuna ilmu, kwa sababu ilmu ndio uhai wa Uislamu, kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ilmu hayatul Islam, ilmu ndio uhai wa Uislamu. Haitatosha kwa mtu kuwa ni Muislamu mwenye kuabudu, lakini anafanya ibada atakavyo yeye, kutokana na uvivu au kutokana na dharau ya kwenda kutafuta ilmu. Tushukuru sana, kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sisi kutupa mkombozi ambaye Amesimamia jambo la kufundisha umma wa Kiislamu bila ubaguzi, na hakukuonwa kuchoka wala kumchoka mtu kwa sababu ya kwamba anamkera akitafuta ilmu, na si mwingine mkombozi huo ila ni shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Ayubu, Mungu amrehemu. Kweli ametutendea wema mkubwa. Hatukuwa kabisa mbele yake wakati tunasoma kuwa ana sura ya kwamba anabagua kwamba huyu ampe ilmu na huyu amnyime. Ilikuwa watu wote ni sawa, isipokuwa tu akili ya mtu mwenyewe ndio itakayokuwa imekataa au ndio itakayokuwa imekubali. Na kila akikusikiliza, akikukuta wewe unafahamu sana, basi macho yake yatakulenga wewe sana. Na alisimamia jambo hili la kuwanusuru Waislamu katika kuwatoa katika ujinga, mpaka kuna kipindi alitoa sauti katika baadhi ya vijiji, katika baadhi ya hadhara, akasema, mimi nikialikwa maulidi katika kijiji na kikawa hakina madrasa kijiji hicho, basi kwa mara ya pili nisialikwe. Kwa hiyo ikawa kila kijiji anachopelekwa anachokwenda mara ya kwanza kwa maulidi, basi mwaka wa pili kijiji hicho kitakuwa tayari kina madrasa, ndio ahudhurie. Hayo yakawa ni masharti yake, na alhamdulillah sisi watu wa vijijini huko tukapata mwamko huo wa kutafuta ilmu na kupenda ilmu kwa sababu ya ulimi wake huo. Ni mtu ambaye alhamdulillah akimsahau mtu katika akili yake na kuona kwamba hakufanya kazi ni kama anadhulumu, kuidhulumu haki yake. Lakini kwa kweli tumshukuruni Mwenyezi Mungu, sisi watu wa Tanga, si watu wa Tanga tu, Tanzania, si Tanzania tu, bali dunia nzima. Siku moja nikiwa katika msikiti tunazungumza mambo ya ilmu, kijana mmoja kule Arusha ananiambia alikuwa Malawi kibiashara. Kule Malawi asema katika kukutana na sisi Waislamu na Waislamu wengine, nilimkuta mwalimu fulani kule. Basi katika kuzungumza asema yeye ima ile madrasa, asa kuna madrasa, nikakuta madrasa hiyo inaitwa Madrasa Shamsia Malawi, lakini mwalimu hakumzingatia kujua kwamba huyu mwalimu ni wa wapi, lakini madrasa ilikuwa inaitwa Madrasa Shamsia. Hii ni kuonesha kwamba almarhum Sheikh Muhammad Ayubu kazi aliifanya kwa lillahi, imetangazwa na imejitangaza kutokana na ile lillahi aliyokuwa nayo. Ndugu zangu Waislamu, mimbari ni ya makhatibu. Sisi sio makhatibu, tunakaa baada ya kusomeshwa tunasomesha somesha, lakini makhatibu ndio wenye ufundi zaidi wa kuwapeni faida. Sisi, nirudie tena kusema kama alivyosema mudiri, tumesimamishwa tujulikane tu kwamba ni wanafunzi wa hapa, lakini si kwamba tuna fasaha ya kuzungumza na umma kama nyinyi au kama watu wengine mbele ya hadhara kama hii, kwa sababu sisi sio makhatibu. Sisi kazi yetu njoo usome kiasi gani, sijui darasa gani leo na basi. Mimbari kama hii ina wenyewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwita mwalimu wa kwanza alipelekwa Manza, kijiji cha Manza huko, alibahithi sana na akatoa matunda mengi, akiwemo yule shekhe mkubwa kule wamwite Kiro. Kuna shekhe huko aitwa Kiro, ndio shekhe ambaye ametoka na Shekhe Simba. Sasa nafasi hii kama nilivyosema mwanzo kwamba tutakuwa na Wasemaji wawili wagawane gawane japo dakika chache chache ili tupate faida mbalimbali. Sasa ni nafasi ambayo ataitumia Sheikh Muhammad Konseli. Tafadhal mashkur.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Namshukuru Naibul Mudiri kwa kunisimamisha, ingawa si msemaji, lakini amenisimamisha nipate baraka, niweze kupata baraka katika uwanja kama huu. Sisi hasa tumekuja kutumika, tuambiwe kalete sahani ya ubaba kule, wageni wamejipanga, si tuandae. Ndio kazi iliyotuleta hapa. Kachanje kuni, twende tukachanje kuni, lakini si mambo ya mawaidha. Sisi ni watu wa kutumwa. Lakini sasa kutumwa kunagawanyika sehemu nyingi. Kule kusimamishwa pia saa nyingine ni kutumwa, lakini nitapata kwa baraka ya mudiri, kwa baraka ya naibul mudiri, nitapata aya moja, ambayo aya moja hiyo asa nikazungumza kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba watu na majini isipokuwa waniabudu. Aya hii yatufahamisha sisi kila mwanadamu atakiwa ajue nini alichoumbiwa. Sheikh Muhammad Ayubu alijua ameumbiwa nini na ndio akafaulu. Lakini kama hujui nini ulichoumbiwa, huwezi kufanikiwa. Mtu mmoja anaitwa Umar ibn al-Wardi asema, ama wallahi law alima al-anamu lima khuliqu lama hajau wanamu. Na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau binadamu wangejua walioumbiwa, lama hajau wanamu, wasingelisinzia wala wasingelilala. Mtu kama huyu Sheikh Muhammad Ayubu alijua alichoumbiwa na hakupata usingizi. Usiku wake mwingi alikuwa akiandika vitabu. Vitabu vingi tunavyovisoma ameviandika mwenyewe, kwa sababu alijua nini alichoumbiwa. Faqad khuliqu liamri law ra'atuhu uyunu qulubihim tahu wa hamu. Watu wameumbiwa na jambo lau macho ya nyoyo zao zingelilijua jambo hilo, wangelihemewa, wasingejua cha kufanya. Kile walichoumbiwa, kama lau watu walichoumbiwa wangekiona kwa macho ya mioyo yao, basi tahu wahamu, wangelihemewa na wangetahayar, wasingejua cha kufanya. Kitu cha kwanza, mamatu, watu wameumbiwa kufa, lakini kufa hatukuoni kwa macho ya moyo, tunakuona kwa macho haya tuliopewa. Lakini mtu kama atajua kufa kwa macho ya moyo, akafunuliwa akakuona kufa kwa macho ya moyo, hawezi kulala. Wa qabrun, na kaburi. Lao watu wangelijua kaburi wakaiona kwa macho ya moyoni, sio macho haya tuliopewa, lama hajau wanamu, wasingelisinzia wala wasingelilala. Lakini wahashru, na kufufuliwa na kukusanywa, wataubihun, na kutahayarizwa kwa umri waliopewa alafu hawakufanya yale waliotakiwa, wa ahwalun idhamu, na vituko vikubwa, liyaumil hashri, vya siku ya Kiyama. Laqad alimat rijalun, hapa nataka nikae.
Laqad alimat rijalun fasallu min makhafatihi wasamu. Vitu hivyo wamevijua rijal. Waislamu, dunia inataka sana rijal, haitaki dhukuru. Ulimwengu unataka rijal. Rijali ni watu waliofanya ibada, rijali ni watu waliosoma ilmu wakafanya na kazi wakafikia daraja ya rijali. Walipojua wale rijali haya walioumbiwa, basi waliamua kusali kwa kuyaogopa na wakaamua kufunga. Mwanachuoni Alimamu Abu Hanifa aliugeuza mchana ukawa ni mchana wa kufunga, lakini usiku ni wa ibada. Alikaa na mtu mmoja akasema, nimekaa na Abu Hanifa miaka 30 sikumuona kula mchana hata siku moja. Nini? Wameyajua haya kwa macho ya mioyo yao. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Ayub amejua aliyoumbiwa, tena ameyajua kwa macho ya moyo wake, na ndio maana alifaulu. Alifaulu kwa sababu hakupoteza wakati wake, hakuupoteza. Man lam yujahid fil bidayat, anasema Sheikh Abubakar bin Salim Fakhrul Wujud. Sheikh Abubakar bin Salim Fakhrul Wujud asema man lam yujahid fil bidayat lam yasil fi nihayat, ambaye hakupigana jihadi, hakupambana katika wakati wake wa mwanzo, mwisho hawezi kufika. Kwa hiyo tunachotakiwa Waislamu, tusipoteze muda wetu, hasa nazungumza na wanafunzi wenzangu, tusiupoteze muda. Kule Yemen kuna matalibul ilmi wawili, mmoja akiitwa Tahir bin Hussein bin Tahir, mmoja Abdallah bin Hussein bin Tahir. Wao walikitafuta ilmu hawapotezi hata dakika 5. Walikwenda wakafika mahala wakaambiana kwamba mbona muda wa kula tunakuwa tunakula hatusomi, basi mmoja aanze kula, mmoja ashike kitabu. Yule anakula, huyu anamsomea mwenzake, akimaliza anakula mwingine. Hawakupoteza mpaka muda wa kula. Ndio ilmu inavyopatikana, na ndivyo wazee wetu hawa muda wao waliutumia vizuri na wakafika. Mwanzo walitumia vizuri, mwisho wakafika. Lakini sisi tutaishia katikati. Kwa sababu gani? Bidayati hatuifanyi vizuri. Sisi lazima tujue kila kitu kina mwanzo na mwisho. Sisi ni watoto, mwanzo wetu huu tuutumie vizuri, tuachie wazee wetu ndio wenye nafasi zao. Sisi tutafika, lakini tunataka tufike kabla, hatuwezi tukafika. Kwa hiyo mambo yote tuachie watu wazima watuongoze. Wakati wetu tukifika, na sisi tutafanya. Kwa hiyo watu wanafanya haraka, bado hajafika yeye tayari anataka fujo. Kwa hiyo man lam yujahid fil bidayati lam yasil fi nihayati. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, mbele yetu kuna mambo mawili. Tulifikiria kuwahamasisha vijana na waalimu. Waalimu waliokuwa wameachiwa madrasa, matawi. Mambo haya Shekhe akayapanga kwa maana makubwa kabisa, kuwa kuna maonyesho ya matawi, watu waje kutoka mahali mbalimbali, waje kusanyane, ambao huyu ni tawi fulani, huyu tawi fulani, ndani kuna faida kubwa. Pia ni kipimo cha kumwangalia mwalimu pale alipo. Utamfahamu sasa hivi mwalimu pale alipo afanya nini kupitia haya maonyesho ya matawi. Kwa mwaka huu tukapendekeza tupate mashehe wawili hawa watusikize, kisha wakishatusikiza watuambie kimaoni yetu, tumempata kijana kutoka fulani mahali fulani, huu utaona amekuwa kama wa kwanza. Alafu tukimpata mwingine ambaye kutoka mahali fulani, huyu kwa maoni yetu tuwaona aweza kuwa wa pili. Tumeanza mwaka huu kwa nafasi hiyo, ambapo mara nyingi zinakuwa nafasi ni tatu, lakini tumeanzia na mbili.
Baada ya muda tutawasikiza mashehe watakaotupa nafasi kutuambia kimaoni yao wameona mwanafunzi kutoka wapi aweze kuwa kachukua nafasi ya kwanza na mwanafunzi kutoka wapi kachukua nafasi ya pili. Lengo letu hasa twalilenga kwa walimu, pamoja kwamba hakuna faida yoyote, lakini pia atapata hamasa mwalimu kuona mwanafunzi wangu na mimi mwakani nataka awe wa kwanza. Atamfundisha sana huyo, na sababu ya kuwafundisha wengine. Isiwe mwalimu amepewa nafasi, kapewa tawi, yupo hapo miaka 30, kauliza nimesoma nini? Pengine hata hajijui kile alichokisoma mwanafunzi. Sivyo tulivyoelekezwa. Kwa jambo hili tutalifanya baadaye. Hapa kuna barua ambayo nimeletewa sasa hivi, barua ndefu lakini na maneno mafupi. Wenzetu wa Lushoto wanataka kufahamu. Huwa amesema zaka, lakini akusudia zakatul fitri kwa haya maneno yalivyo, lakini kaandika zaka, kwamba tunatatizika kuhusu zaka, kwamba zaka eti yatolewa chakula gani? Hii nimefahamu kwamba ni zakatul fitri, ni chakula kile ambacho watu wa hapo ndio wanachokila, au lazima kuna chakula maalumu? Nadhani swali litakuwa limeeleweka kwa sura hiyo niliyokuwa nimelieleza. Watu wa Lushoto wanataka wapewe nafasi kwa watu waweza kama mahindi, na maana yake ndio walayo. Ikiwa ni kweli kwamba watu wa Lushoto kanda yao mahindi tu, basi na watoe zaka kupitia mahindi. Na maana yake miji hii tuwaitia Kiswahili yote hii, chakula kinachoitwa chakula ni mchele. Lakini kama kuna sehemu ambayo hiyo hailiwi mchele, labda siku ya maulidi watu wakachangishana, uliopikwa siku ile, ukishaliwa siku hiyo kauliwi tena mpaka maulidi, awatoe mahindi, nafasi wanayo. Kwa hiyo watu wa Lushoto, toeni mahindi kwa kuzingatia kwamba ndio chakula mkilacho kule. Nadhani itakuwa fatwa imetosha hii. Nadhani na Kondoa ni hivyo hivyo. Basi wale ambao wanakula mahindi ndo kande yao tu, watoe zakatul fitri mahindi. Tunaendelea baada ya kusoma barua hii na kutoa fatwa hiyo. Sasa tutatoa nafasi kuwasikiza mashehe, utanipa majina mawili halafu baadaye
Haya, bismillah, tutangaze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema ndugu yangu Muhammad Konseli hapa, sisi ni watu tukija hapa kwetu nyumbani, kaambiwa shika kigogo ikichanja tupate kuni tupikie pilau chanja. Kwa hiyo tumeingia hapa, tumekamatwa ghafla, tuambiwe tusikilize haya masomo ili na sisi katika fikra zetu tutafute nani hapa kidogo kafanya vizuri nani. Kwa hiyo tumekaa pamoja mimi na yeye hapa tukasikiliza masomo kwa makini, kama tulivyokuwa twasikiza darsa, kama ambavyo kuwa twasikilizisha watu darsa. Kwa uzoefu tulionao, tulikuwa twasikiliza darsa na twasikilizisha darsa. Kwa hiyo tumepata uzoefu wa mambo hayo na tumekwenda nayo, tumewatazama watoto waliosoma. Tulikuwa na watu 15. Amani Salim kutoka Gonja na Daudu Ibrahim kutoka Gezani Ala na Ibrahim Salim kutoka Mahandakini na Kinero Mkuu kutoka Manza, Adam Juma kutoka Kigirini, Abdul Majid Miraji kutoka Mzingani, Ali Gobe kutoka Mambani, Hamisi Shaban kutoka Amboni, Idi Hamisi kutoka Gezani Asfal, Yusufu Mkubwe kutoka Makoko, Burhan Omar kutoka kwa Songoro, Ibrahimu Abdallah kutoka Mnyanjani, Hela Mnyamisi kutoka Boma Mkwambani, Manafi Minhaji kutoka Jasini, Hamza Salim kutoka Boma Subutuni. Hawa vijana tumewasikiliza kwa makini, kwa kweli wote ni wazuri, hawakupishana sana. Wamekwenda, maksi zao zimekwenda vizuri vizuri sana, hakuna aliyeshuka chini ya 50, hakuna. Ni 50 kwenda juu, 50, 60, 70, 80, 90, 95. Kwa hiyo tumepatana mimi na mwenzangu kumtangaza Adam Juma wa Kigirini kwa kushika nafasi ya pili. Huyu kapata 90%. Na kumtangaza Daudi Ibrahim wa Gezani A'la kwa kushika nafasi ya kwanza. Huyu ni mtu ambaye amepata 95%. Mtu wa pili ni Adam Juma wa Kigirini kapata 90%. Mtu wa kwanza ni Daudi Ibrahimu wa Gezani la Ala kapata 95%. Wassalamu alaikum.
Baada ya matangazo ya kutangazwa washindi, atakuja Sheikh Muhammad Konseli ili kuja kutoa tuzo za washindi kwa muktadha wa maelekezo yaliyoelekezwa, yule ambaye ni wa kwanza na yule ambaye ni wa pili, na pia vile kufahamu kwamba bahati nzuri wote wamesema vizuri, wote wamefahamika, lakini ndio kawaida, mnasema vizuri nyote, lakini kwa kuna mmoja kazidi kidogo, na jitihadi ifanyike mpaka inshallah mwakani iwe ni wengine, isiwe ni mule mule watoka wale. Ya Muhammad Konseli hapa. Naanza 90 kwanza.
Haya tunawataja wanakuja kuchukua tuzo kupewa na mwenyewe mzee Naibul Mudir. Kwanza tunamtaka Adam Juma wa Kigirini ambaye amechukua nukta 90. Kisha Daud Ibrahim ambaye amepata nukta 95.
Shughuli yetu hii kwa leo imefika hapa. Nitamwachia mwalimu Mfawidhi ili aendelee na yale ambayo yako nje yangu mimi.
Hakika kama alivyosema Naibul Mudir kwamba shughuli imefikia mwisho, kweli imefikia mwisho, lakini tuweni na utulivu kidogo tuweze kupata fatha na dua ya mudiri inshallah, ili tuweze kuchanguka.
Al-Fatiha.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim.
Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa salli wa sallim ala sayyidina. Tumefanya hivi Umetolewa hizo kwa ajili ya kuwashajaisha watoto wafanye wawe na bidii, wawe na jitihadi ili Uislamu uende mbele, tupate walimu wazuri. Haya, walimu kazani, mnasomesha matawini.
Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Waislamu tunawashukuruni sana, karibuni nyote, Mungu awapeleke kwa kheri na salama inshallah, bila ya kuchelewa. Wanafunzi wa makao makuu wote tunabaki kwa ajili ya kukunja vitandiko.